Best shows ever.
Hello, hello guys. Ni ajeni, mko fiti? Hope mko fiti. Mimi tena nimerudi tena na nimerudi tena na umbea ingine tena, umbea kamili, umbea ambao uko safe kabisa na nimetoka kuuzoa kulingana venye ulifaa ni uzoe. Anyway guys, kitu kingine naweza waambia kuwa sina waambianga nawapenda, so that's why nawaambianga kitu cha kwanza una make sure before, yani una make sure ukifika hapa before useme anything, una make sure umetuma kale kemoja na utumie comment safi kabisa, maana unajua utumie comment safi ndio inakuleta kwenye nafasi kujua nani, yani wale wenye wako ranking ya juu kabisa, ni unajua hawa ndio watu ambao wanatupenda na wanatufadhili kwa hizi shida ambazo tuko nazo kwa saizi. So guys, mambo ni mambo yamechemka na masaa ndio machache, ila chai ni moto, vikombe za kuposha ndio kidogo kabisa. So mambo imechemka kabisa guys. Hata mimi mnaona hapa baadhi na smile tu, niko tu na smile juu vitu zenye inatoka tena kuzipatana nazo tena ndio zingine tena ndio zenye unasikianga eti mazinga umbwa. Yaani vitu zinaenda hivi, vitu zinapita hii, zingine zinapita hii, zinapita hii, zingine zinapita hii. Sasa ndio unakosa kuelewa like nini inaendelea. Like hata mimi na try kukaa hivi ni find, yani by the mind yangu since hizi stuff zote zianze, mind yangu ijai tu kaa tu mahali tu vizuri na ikatulia, yani ikawa tu like ni relax ni. Na hata leo hii hata nikisema ni relax, kesho najuanga bado drama pia zitatokea. So mind yangu ina run tu hivi, inaenda mbio mbio tu. So guys, mimi venye niko hapa hivi nimewambia kuwa hao jamaa wawili Jay na nani, Jay na mwanamke ambaye walikuwa mana, imekuwa madaktari waezi wakawatibu, ikawa warudi hospitali. Yaani hapa na sasa najifanya kurudia mambo yenye nimeongea ili uweze kunielewa kwa ufasaha kwa mtu mwenye hakuwa amefika kwa video yenye nilipost ile ya kwanza. So tumekuwa pia kwa interview, mganga katokelezea Obina akampiga kofi, then akafanya nini? Akaenda. Lakini tukiwa kwa interview kama mmepita kwa Levin, ulisikia tu nani alikuwa ndio Kichele, huyu jamaa anaitwa Kichele ambaye bibi yake ndiye amekwamana na Jay. Alisema kuwa anataka kutumeet sisi hapo hivyo. So tulimpatia hiyo chance cause sisi hatujamchukulia, first time tukimeet na yeye hakuwa kijana mbaya, alikuwa mtu mpoa, tukajua kuwa pia yeye analilia haki yake na haki yake pale ambapo ni bibi yake. Si ni sawa basi, naye leo akasema kuwa kuna kitu ambacho anakuja kukiweka wazi, anataka kutuambia kitu ambacho hatujui sisi. Sasa ikawa basi pia si lazima tufanye nini, tumsikize according kwa venye mwenyewe ame request, na yeye bado pia ako na shida zake huko, maana je alimkosea kutembea na bibi yake na wale yani hivyo ndio yani story iko kabisa. Na by the way kuna watu hapa wanasema kuwa eti yani acha hili niseme kwa wale wenye mnasema kuwa eti demo anateseka na yeye hana makosa, wanatesa mtu anateseka. Mimi nasema kuwa dem pia ako wrong. Kwa sababu gani nasema demo ako wrong? Sasa kaa hapo upate taswira kwa sababu gani nakuja hapa nakwambia demo ako wrong. So Kichele amekuja kwa interview, nimekuwa mimi, brother yangu Levin na Obina. Kichele akakuja kwa interview. Kichele kuja kwa interview, tukaongea yenye tumeongea, ikawa ni nafasi ya Kichele kwanza kuongea. Imekuwa nafasi ya Kichele kwanza kuongea, imefika point Kichele akasema kuwa yule dem ana mimba yake. Yule dem mwenye amekwamana na Jay ana mimba yake. Sasa hope kwa wenye mlikuwa mnasema dem hana makosa, mshapata pia makosa ya dem. Unaona? Hope mnaelewa tu vizuri. Sisi hapa tuko tunajua kama dem ana ujauzito. Ni sawa basi wamekwamana. Sasa mahali penye imekuja ikatatiza kabisa na pia inapotea kwa mind yangu mpaka najaribu kuikimbiza niishike, lakini imenishinda kwa mbio. Ni Kichele mwenye tulimeet na yeye last time, si Kichele tumemeet na yeye leo. Yaani wacha nikuweke sawa sawa uelewe. Juu sasa kama imefika at a point Kichele ananifokea mimi. Ananigeuka mimi, anaanza kunigomea ni kama anataka kunipiga. Anageuka Obina, anasema eti Obina ndiye analala na bibi za watu. Ati sisi kwanza hata acha Obina kwanza. Amesema sisi vile tuko hapo, sisi wote sisi ndio tunalala na bibi za watu. Anaambia Obina eti Obina anajua bibi yake. Ni Obina hata hajai meet na huyu mwanamke. Kichele ameongea pale vitu ambazo ziko tofauti, inafika the point mpaka anasema eti mara bibi yangu ameachana, Jay amedisappear, mara si anaongea vitu zenye ziko complicated. Yenye hata mwenyewe sielewi, mpaka mimi narudi namuuliza Kichele, nini unaongea? Anasema ni hivyo mara sijui nyinyi kama nyinyi ndio mnaamua kuibia tu Nairobi. Kichele nashindwa, huyu ndio Kichele tulimit na yeye mwanzo ama ni Kichele mwingine? Mimi mwenyewe mpaka mawazo inapotea, nashindwa kujua nini ambayo Inaendelea hapa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, nashindwa kujua kabisa nini ambayo inaendelea hapa hivi. Kichele anasema eti Jejo alimchukulia bibi, yeye ameenda amechukua vitu za IJ zote kwa nyumba, amepeleka kwake. Tunamwambia sasa mimi lazima tuende tu confirm. Tunamwambia tunaenda na wewe kuconfirm. Anasema mwendi kwangu, mara sijui nini, kama anataka kutupiga. Like sasa mpaka sisi wenyewe tuko confused, tumeshindikana tuseme nini, cause vitu vya Kichele anaongea ni tofauti na ule Kichele ambaye alikuwa kwanza. Anasema sisi ndio tuko na makosa. So mi guys, sina tu cha kuongea, mimi tunawaambia tu ni lazima tufike kwa Kichele tu confirm kwa mambo ambayo ameongea yote pale, yenye mtaisikia yote kwa Levin, so that kama itakuwa kuna kitu yoyote imetokea ama kuna kitu yoyote iko fishy, anything something fishy, any kizungu imekataa, yani kitu yote ile yani yenye hivyo venye umeelewa, mimi nitawaletea hapa hivi. So guys, kitu yenye unafaa ufanye tu kwa kupatia update kwa mapema kabisa, juu hata mimi mwenyewe niko confused by the way. Make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema unakuwa mtu wa kwanza, mtu wa mbeleni kabisa kupata hiyo update. Sina mengi ya kuongea, wacha tu find way tunafika kwa Kichele tuweze confirm everything venye iko. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, kwenye mnanichukia, endeleeni kunichukia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awazidishie shukrani.